Okay, in other news, President Uhuru Kenyatta has issued a stern warning to officials of the National Cereals and Produce Board, NCPB, for mishandling funds meant to pay maize farmers.
Speaking during the Nairobi International Trade Fair at Jamhuri Grounds, the head of state said the money to pay the farmers was created for in the budget and would be disbursed from immediately.
Kumekuwa kilio pia kutoka wakulima wa mahindi ambao wanasema hawajalipwa, na nimeambiwa sasa na waziri ya kwamba kutoka leo wameanza kuwalipa wakulima wa mahindi ambao wamegojea kwa muda mrefu. Lakini ningependa kusema hivi kwa sababu ukweli lazima usemwe. Pesa ya kulipa wakulima wa mahindi ilikuwa kwa bajeti yetu ya mwaka uliopita, na tunajua haswa hawa watu wa National Cereals Board, badala ya kulipa wakulima wale ambao wametoa jasho yao kwa mashamba yao ndio wapate mahindi wauze waweze kusomesha watoto wao, walienda na wakaanza kulipa matajiri na wengine huko matraders, wakamaliza pesa kwa traders badala ya kulipia ule mkulima ambaye ametoa jasho. I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Sisi hatutaki mchezo tena, kwa sababu tumeona yale ambayo mmefanya na wale ambao walifanya tutawafuata. Pesa ya serikali ni ya mwananchi. Kwanza lipa mwananchi yule ambaye ametoa jasho ya kulima shamba lake.
Oh my goodness, Michael.
Yeah, a very agitated and angry president, but let's hope that that will translate to farmers actually getting their money, because at the end of the day, they just need to get their money.
Not so many Kenyans were very happy with how the president was reacting, especially with that part where he said, "I swear to God, if you do this one more time," because now it's becoming a song. Aki Aki ya Mungu. We're like, okay, then what? What happens after, you know?
And the farmer at the end of the day is asking, can I just get my money?
Did you see that video of when the farmers were talking to our leaders and they were so angry and you could feel their pain?
The passion. You can